Ah. Poa Nanga. Afadhali hata nilivyokukuta mwanangu. Vipi?
Ah, gudi mwanangu, hapa sijapika, sina lolote, sina chochote, hamna cha uafadhali wowote. Hapa nimekaa na bawabu tu hapa.
Akuona joga mimi nikija hapa kwako nakuja kula tu.
Wewe KEVOO, lini umekuja hapa ujala? Lini? Maana ukisema hivyo kama nakusema labda lini wewe umekuja hapa ujala? Kuna siku yote umekuja hapa ujala? Yoyote uliokuja wewe hapa mtaani ujala lini?
Hata kama nimekula, lakini sasa uwezo ukanichalazia kwa staili kama hiyo.
Mimi sikuchalazii nakwambia. Sasa nikuchalazia nimekuongelea pembeni bwana, naye mbona kwa kama mtoto wa kike mtu akikwambia kweli una mind bwana? We vipi bwana? Mimi nakuchana. Sina kitu chochote, sina lolote, nimekaa na bawabu, mkeka umekufa. Maanake unavyoongea hivyo yani nazifu labda nilikuwa nakaa na kujadili wewe, acha mambo ya kishamba bwana. Mimi sipendi bwana. Mimi nimeamka na vitu vyangu, sitaki kugombana na mtu asubuhi bwana. Siletea habari zako za ajabu ajabu. Wewe mtu asiongee wewe nani sasa? Mtu asiongee ukweli. Wewe kuna siku watu wamekuja hapa ujala?
Ujue.
Kuna siku watu wamekuja ujala hapa?
Sasa
Nimekwambia sielewi kwa sababu najua inawezekana umekuja una ubao. Ukataka kuingia jikoni kila kitu hakuna, ukaniona labda nimekutegea, bora sijakuchana. Nimekuchana mapema. Kama unafanya maarifa, fanya maarifa. Sukari ipo, majani ya chai yapo, vitafunwa hakuna.
poa basi, nisikilize basi. Sasa ndo kama hivyo nilivyokuwa naongea mwanzo.
Wewe vipi bwana?
Sasa mbona unaongea muda mrefu sasa?
Hamna, unazingua sasa.
Wewe ukija unakula sijui nini?
Wewe usiambiwe wewe nani bwana? Wewe usiambiwe wewe nani bwana?
Ah. Baridi basi tukaushe haya mambo kwanza. Alafu kwanza wewe ujue Nanga utakuja kuumwa bila sababu yoyote. Hadi wewe maisha yako yote ushaweka kwenye kubeti. Alafu upo na bahati mbaya sasa, kila siku unaliwa wewe. Unaliwa wewe.
Nakwambiaje, katika maisha hata mitume, wahenga, watu wa zamani walikuwa wanasema huwezi kula bila kuliwa.
Brother naye mchausho kweli.
Ni lazima uliwe ili uweze kula. Kwa hiyo mimi siwezi kuumia kwa kuliwa sasa hivi.
Ah.
Najua ipo siku nitakula kidogo kidogo kienege.
Aku wewe unaliwa.
Mi kwa sasa hivi naliwa. Mi kwa sasa hivi naliwa, lakini kuna siku nitakula.
Ah, Nanga bwana.
Nakwambia kuna siku nitakula, na hivyo unavyocheka natamani ucheke tena, maanake Waswahili wanasema anayecheka mwisho ndo anacheka sana. We cheka, kuna siku nitacheka mimi. Subiri tu.
Baridi, mimi ungepata makoto yako ya kubeti sitaki nitumie hata shilingi 100 kwa sababu unajua
Kwani nitakwambia? Unafikiri nitakwambia?
wewe utakula.
Sikwambii. Sikwambii. Wewe utaona tu jamaa vipi, mbona uko Savoy? Sweet Corner. Savoy, Sweet Corner. Nani niko wapi? Sunset. Mara niko Pade. Mara wewe mbona?
Sasa umeona mawazo unaowaza, na ndio maana hata mwende mwenyewe hakupi hela.
Pili.
Mawazo yako wewe ya bata bata bata, Mungu hawezi kukupa hela kwa staili kama wewe.
Kuwa mpumbavu kwa mimi nikae niwaze ndege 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 au njiwa njiwa njiwa.
Nisikilize kwanza Nanga nikwambie.
Acha upumbavu. Wewe alokuambia laki unanunua gari nani? Nani kakwambia laki unanunua gari?
Ako
Au nani kakwambia milioni 1 unajenga nyumba? Nani? Acha ujinga wewe.
Basi poa fresh.
Suuza moyo. Bado nimwagilie moyo mimi 100,000 nikawekeze ninunue tofali, mimi na wazimu huo.
Tuachane na hayo ndugu yangu. Tuachane na hayo basi kwanza. Mimi hapa nimekuja na issue moja tu nataka tujadili hapa.
Ndio hicho nilichokuwa nakwambia, sina hela jamani. Wewe.
Nanga basi naye tulia basi. Mbona naye unalalamika sina hela, sina hela? Mimi demu wako.
Usinikope.
Ah, mimi demu wako.
Usinikope.
Sasa mbona unakuwa kama unakuwa kama yule unaniokoa sana kwenye vipengele hivyo?
Sawa.
Wewe nisikilize kwanza mimi ninachotaka kuongea afu ndo unipe majibu. Unaning'ang'ania kama michula yako bwana, unanilisha unanilisha. Nitapike basi chakula chako. Natapika basi. Nisikilize bwana Nanga, au vipi pale magetoni pale kuna mchumba kaja. Afu mimi naona kama simuelewelewi, unajua.
We, hii sio gesti. Sio gesti. Oya, ndani kwangu sio gesti. Ndani kwangu sio gesti.
Afu Nanga bwana.
Nakwambia hivyo. Oho, pambana, pambana unavyopambana mwenyewe kombe lako. Haji mtu hapa. Nakwambia hivyo. Leo ndo tunaona na wabaya kweli kweli.
Sikiliza basi. Oh, umeamka na mimi nini?
Ah, mimi huwezi ukaniambia vitu nusu nusu bwana wewe. Huwezi ukaniambia vitu nusu nusu.
Sasa nimekwambia demu kaja nyumbani, wewe hujasikia vizuri, kaja nyumbani. Alafu mimi nikimwangalia hivi simuelewelewi, yani inabidi wewe kama vipi una kondomu nigee mimi nikakate kwanza. Hebu nigee zile kondomu zako za juzi kwanza. Mimi nikakate. Juzi kuna makondomu kibao juu. Sijui uliyatupa, sijui vipi, mimi nigee kondomu moja nikafanya mambo yangu. Simuelewi yule demu. Na sina hata shilingi 10 hapa mfukoni. Hela yote nimetumia kwenye nauli, nimemnunulia chips pale, nimefika naye nyumbani tena pale maji ya ndani mule hataki kunywa, nimeenda kumnunulia ya dukani ya baridi lita 1.5. Sina hata shilingi 10.
Ila mimi naona kabisa simuelewi. Wewe nigie kondomu mimi niondoke nayo. Mimi nikafanya mambo yangu.
Kevo umetoka mtaani kwako, unavuka reli, njia moja, njia pili, njia tatu mpaka hapa umekuja kuchukua kondomu.
Yes, kwa mwanangu.
Mimi nauza kondomu.
Nanga. Wewe juzi ulikuwa na makondomu yale kibao, wewe umeyatoa wapi yale makondomu?
Mimi nauza kondomu. Kevo mimi nauza kondomu. Kwa hiyo Kevo umekosa vitu vyote vya kuniomba, umekuja kuniomba mimi kondomu. Kwamba mimi nazitengeneza. Filauni mimi naishi nazo sana ndani. I see.
Nanga, nisikize nikwambie, wewe usijione labda una utofauti au vipi. Wewe juzi si nimekukuta wewe na makondomu kibao.
Uliniuliza mimi nimezitoa wapi zile? Au uliniuliza za kazi gani zile?
Ah, mimi sijakuuliza. Na ndio maana hata nilivyofikiria kichwani kwangu nilivyoona huyu mwanamke simuelewi, nikasema hapa naenda kwa mwanangu Nanga na mwazima kondomu, naenda kufanya jambo langu. Nionee huruma ujue Nanga. Wewe mwenyewe hata ukimwangalia yule mwanamke basi tu yaani kalazimisha tu kuja nyumbani. Unajua? Kalazimisha. Wewe nisaidie kondomu, mimi niondoke nikafanya jambo langu.
Kevo nikataa.
Eh?
Nikataa, tukataana. Sababu mimi dharau sipendi, tukataane. Kila mtu afanye mambo yake, tukataane. Nikatae, nikukatae, tukataane. Nakwambia ukweli, tukataane. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu.
Sasa Nanga ndo
Kevo uona Kevo, nisikukute kwa kweli.
Nanga nisikilize basi kwanza nikwambie. Wewe sikiliza kwanza.
Takuja kugombana, takuja kugombana, takuja kugombana, takuja kugombana.
Sasa una maana kitu gani ndugu yangu ni ai jamaa.
Nakwambia ukweli, takuja kugombana. Kevo umetoka kwako kweli, umevuka reli, unakuja.
Nanga nisikilize basi.
Nisikukute.
Nisikilize.